Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi takriban 600 wa Meko Kunduchi manispaa Kinondoni mkoani Dar es Salaam wanasema kwamba hawajui hatima yao baada ya kutakiwa kuyahama makazi yao ili kupisha ujenzi wa karakana ya mradi wa mabasi ya mwendokasi Tegeta Bagamoyo. Wakizungumza wamesema kuwa hata kama watatolewa katika eneo hilo kwa kulipwa, bado wameahidiwa malipo kidogo ambayo hayaendani na kupanda kwa gharama za maisha.
Tunaonewa kwa sababu eneo la mradi lipo na maeneo ya wazi yapo, tukielekeza wanasema tunatakiwa tuhame. Kwa kweli hatujaridhika mpaka hapo kwa kweli. Wanataka kutufidia, lakini fidia wanafidia ni pesa ambayo haistahili kufidia mtu, ni ndogo sana katika maisha sasa hivi. Maisha ni magumu.
Lakini hawakuwa na maelezo ya kutosha kwa kweli. Si ni kama walikuwa wanatuvamia kwa sababu walikuwa wanafika, tumekuja kufanya uthamini, uthamini sisi hatuelewi. Maana mimi ukiniambia uthamini sielewi. Tunataka ili eneo linatakiwa na mradi wa dati. Kwa hiyo inabidi muondoke kwa kupisha mradi.
Mimi naomba serikali iliangalie kwa kina, sababu kimsingi isije kawa ni manake isije kawa ni wale wapigaji. Kwa hiyo waliangalie kwa kina, ni kweli ni dati wenyewe wanaotaka eneo hili? Manake tunaona hatuwaoni dati, tunaona watu tu wa serikali ya mtaa.
Tuendelee na Kurasa. Katika kudhibiti vitendo hatarishi kwa wanafunzi ikiwemo mimba za utotoni, wakazi wa kata ya Moivo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha wameingia kazini kwa kujitolea kuanza ujenzi wa shule ya sekondari ya kata hiyo itakayosaidia wanafunzi kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu iliyosababisha baadhi yao kuingia katika vishawishi vinavyohatarisha ndoto zao. Inaelezwa kuwa ni kipindi kirefu sasa kata ya Moivo haikuwa na shule ya sekondari, hali iliyosababisha wanafunzi kutembea umbali mrefu ili kuipata elimu.
Kutokana na kutokuwepo kwa shule ya sekondari karibu na kata yetu, wanafunzi walikuwa wanapata matatizo kwa sababu walikuwa wanatembea umbali mrefu kufuata shule ya Kidinga au Enyoito ambayo iko mbali na eneo letu. Kwa sababu sasa hivi tumepata eneo karibu, tunatarajia kupata sekondari ya karibu, wanafunzi watakuwa wanapata huduma ya shule kwa karibu.
Ikitokea kama serikali inahitaji maendeleo, basi ni vyema wakubali, kwa sababu siku hadi siku tunazaa watoto, sio haturudi nyuma tena. Idadi ya watoto tunazidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara inayounganisha eneo la Ubungo na Tabata Kimanga jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia namna sahihi ya kuirekebisha barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wameeleza kuwa ubovu wa barabara hiyo unasababisha adha mbalimbali ikiwemo ubovu wa magari na hata foleni katika eneo hilo.
Hii barabara kwa ukweli inatuathiri kwa kiasi fulani hivi, kwa sababu mnakuta vyombo vyetu vingine ukiingia kwenye shimo unakuta mara limu imepinda, mara chombo fulani kimeharibika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kidogo serikali ijitahidi kurekebisha, hata kama isipoweka lami, jaribu hata kuweka hata mazingira mazuri ambayo kwa vyombo vyetu tunaweza kupita hapo.
Kiukweli babani, yani babani imekuwa ni kero kubwa sana kwetu sisi ambao wakazi wa Maji Chumvi. Na sisi ambao tunafanya biashara ya bajaji, yani njia imekuwa na mashimo sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwezekana itengeneze barabara kwa wakati, maana barabara ni muhimu sana ambayo inaunganisha Kimanga na Ubungo.
Wito wangu kwa serikali watuangalie bana, si ndo wananchi tunaotumia barabara hii. Kikubwa kama vipi waturekebishie, tujue moja tu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.